Yes, mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja hapa panaitwa Bongo Brush. Naamini uko mzima buheri kabisa wa afya. Hapa habari tunapata za michezo, scandals na taarifa tofauti tofauti ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Unapata habari zote hasa zinazotokea na zile zinazokiki, sisi tunapita nazo kuhakikisha wewe mtazamaji wetu uwe ni mtu namba moja kuzipata hizo habari pale zinapotokea. Hatuachi kitu, hatuachi habari yoyote. Sisi tunahakikisha habari zote wewe ndo unakuwa namba moja kuzipata. Nikukumbushe moja kwa moja kabla tujaanza kusubscribe na ku turn on notification, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari hai zetu tutakapokuwa tunazichapisha na kuzirusha hewani. Mtazamaji, mambo ni mengi mjini, muda hautoshi kwa sababu mambo yaliyokuwa yakitokea ni mengi sana na yote tumekuwa tunakuwekea hapo. Sasa mjini kuna haya yameibuka, yamelipuka kiasi cha kwamba watu wako matumbo joto. Ugomvi wa miaka iliyopita sasa umezaliwa tena, ama ugomvi wa zama zile sasa umeibuka tena. Tuliamini hali ya hewa pengine itakuwa shwari na mambo yatatulia, lakini sio kweli. Ugomvi bwana umeibuka na umeanza upya, na sisi tumekusanya huo ugomvi na kukuwekea hapa, kwa sababu hawa watu maarufu wamekuwa wakiingia kwenye mivutano tofauti tofauti, imekuwa ikileta sura tofauti, na sisi kama kawaida hizo taarifa ama hizo taswira tunaziweka hapa ili sisi na wewe tupate kuzijadili pale kwenye comment, tuone tunafika vipi. Mtazamaji wa Bongo Brush, leo nimekusanyia na kukuletea hawa mastaa wawili waliozungukwa na mastaa wengi kwenye hii dunia ya muziki wa Bongo Flava. Mtazamaji, leo niko na mtu mzima Baba Levo na Harmonize. Kama tunavyojua, Baba Levo ni msanii wa Bongo Flava, anafanya vizuri sana na amejikita katika utangazaji sasa hivi, nako pia alikojikita kwenye utangazaji bado anafanya vizuri sana. Lakini pia Baba Levo amejikita katika sekta ya uchawa, nako pia amekuwa akifanya vizuri sana. Ukiachilia uchawa, amekuwa akipata deals tofauti tofauti, ubalozi, makampuni tofauti tofauti, akisafiri na akitumia nguvu kubwa kutangaza hayo makampuni yalokuwa yakimpa kazi, na sasa anasifika kwa kufanya vizuri kiasi cha kupata tuzo ya mhamasishaji bora. Tuzo zilizotangazwa hii wiki iliyopita, amejizolea tuzo ya mhamasishaji bora ama mtangazaji bora wa bidhaa ama balozi ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe kwenye kinyang'anyiro alikuwa na Mwijaku na Maulid Baraka wa Kitenge na wengine wengi, lakini hao ndo walikuwa mahasimu wakubwa wa karibu, lakini wote aliwapiga chini na kuchukua tuzo hiyo. Bila shaka taarifa yake tulikuwekea, unaweza kuperuzi kuiangalia kwa undani zaidi. Baba Levo hajanyamaza juu ya mtu mzima Harmonize. Harmonize ambaye sasa hivi yuko kwenye mashow ya kufunga mwaka huko, lakini mambo yameendelea kuibuka. Ikumbukwe Harmonize ni msanii wa Bongo Flava ambaye amepita mikononi mwa Diamond Platnumz chini ya record label ya WCB. Baada ya hapo akachomoka sasa na kwenda kutengeneza jeshi lake ama kikundi chake Konde Gang, ambayo pia inafanya vizuri sana, yeye akiwa kama CEO wa record label ya Konde Gang. Mtazamaji, nikurudisha nyuma, kuliwahi kutokea vita dhidi ya Baba Levo na Harmonize. Ikumbukwe Baba Levo yuko chini ya Diamond Platnumz na yuko team Diamond Platnumz. Baada ya Harmonize kutoka WCB na kuanzisha record label yake, kulitokea vita, kulitokea mvutano ambao ulikuwa una mshike mshike na mtiti mtiti, lakini mambo yaliisha, lakini bifu zilibaki mioyoni mwa mashabiki ama katika mioyo ya mashabiki wa hawa wasanii wawili. Miongoni mwa watu waliobaki na bifu ni mtu mzima Baba Levo, na alikuwa akiweka wazi kabisa kwamba Harmonize amezingua kuondoka kwa masimango na kuondoka kwa kejeli kwa Diamond Platnumz. Sasa leo Mtu mzima Baba Levo ameyazungumza mengi juu ya mtu mzima Harmonize, akiwazungumzia wadada wasanii wa kike hapa nchini Tanzania wamekuwa wakijivuta na kujisogeza kwa wasanii wa Bongo Flava. Msanii wa kike akijiona anafanya vizuri, ana kike, anawika, awe Bongo Movie au Bongo Flava, basi atafanya juu chini awe na msanii au mtu maarufu, hasa hasa wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Baba Levo ameanza kwa kutaja mfano kwamba, lakini ametaja katika namna ya kodi. Ameanza kusema kuna msanii wa Bongo Flava alifuatwa ama alipendwa na mwanadada ambaye pia amewahi kuwa na mahusiano na producer mkubwa hapa nchini Tanzania. Baada ya hapo aliachana naye huyo mwanadada, Harmonize akajikita katika mahusiano na bidada. Yakatokea maneno kwamba amempenda mtoto mdogo, amempenda mwanafunzi, lakini haikuishia hapo. Yule mwanafunzi ama yule mtoto mdogo akaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine, lakini haikuishia hapo. Huyo huyo msanii ambaye amemtaja katika namna ya kodi akaenda kumpenda mtu mwingine ambaye amemsema na maumbile makubwa na makalio makubwa, ambaye hajamtaja hadharani, lakini ukweli ni kwamba huyo mtu ni Malaika, ambaye pia Malaika ni ex wa mtu maarufu Ricardo Momo. Ricardo Momo pia ambaye ni ndugu wa Diamond Platnumz. Baada ya kuachana na Malaika, Malaika aliingia kwenye mahusiano na Harmonize. Ilikuwa ni kodi ya Baba Levo akiitupa kwa Harmonize ambaye wamekuwa wakivutana mara kwa mara. Pengine mtazamaji, tutegemee mtu mzima Harmonize anaweza akajibu juu ya hii kodi ya Baba Levo, labda pengine Baba Levo anamtafuta uchokozi Harmonize. Tukae kwa kusubiri. Harmonize si mkimya, anaweza akajibu jambo hili. Atakapojibu basi sisi moja kwa moja tutalikusanya kama alivyolizungumza, tutaliweka hapo. Hayo ndio yalikuwa ni maneno ya Baba Levo kumtafuta ama kumsakuasakua mtu mzima Harmonize. Ikumbukwe Harmonize amesafiri, yuko mikoa ya kusini na ana show yake siku ya tarehe 30, mkesha wa mwaka mpya, maana yake 31 kuamkia tarehe 1 hapo na Ngwanda sijaona. Huyo ndo Harmonize, yupo anakinukisha pande hizo. Tutegemee anaweza akajibu na akijibu pengine lolote linaweza likatokea, sisi tutakuletea hapo. Nikimaliza nikumbushe kusubscribe na kuturn on notification, mpenzi mtazamaji. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zetu pale tutakapokuwa tunaziweka hewani.